Watu watatu walifariki dunia na baada ya muda walikuwa katika geti la mbingu. Malaika akawaambia, kusema ukweli, mmoja kati yenu ndo mwenye makosa. Nataka kufahamu ni nini chanzo cha vifo vyenu. Mtu wa kwanza akaanza kujieleza. Nilikuwa nimetoka katika mihangaiko yangu na nikarudi katika hoteli niliyokuwa nimepanga ghorofa ya 24. Nilipofika huko nikamkuta mke wangu yuko chumbani, lakini baada ya kutazama dirishani niliona mtu ananing'inia dirishani kwa vidole vyake. Nikachukua nyundo nikiamini yule bwana alikuwa akichiti na mke wangu. Nikaponda vidole vyake mpaka huyu bwana alipoanguka chini kabisa. Alianguka katika majani, hivyo alikuwa bado mzima. Nikaamua kusukuma friji kutoka dirishani likamponda yule bwana na akafariki dunia. Lakini nilipogeuka kwa hasira, mke wangu alinisukuma nikajipigiza chini, na ndiyo maana nipo hapa. Malaika akamruhusu mtu wa pili ajieleze. Mtu wa pili akadai, mimi nilikuwa ghorofa ya 25 nikiwa napunga upepo dirishani, bahati mbaya niliteleza, na wakati naanguka mikono yangu ikafanikiwa kujidaka katika dirisha la ghorofa ya chini yake, ghorofa ya 24. Nikiwa naendelea kuhangaika hapo, ghafla alikuja mtu akiwa na nyundo akaanza kuponda vidole vyangu. Nikashindwa kuvumilia na nikaanguka chini katika kichaka. Lakini hapo huyu bwana akanishushia friji likaponda kichwa changu, na ndiyo maana niko hapa. Malaika akamruhusu mtu wa tatu ajieleze. Mtu wa mwisho akajieleza, mimi ndiye niliyejificha ndani ya hilo friji, ndani ya chumba cha huyu bwana. Hilo friji huyu bwana ndilo alilolisukuma kutoka juu ya ghorofa mpaka chini, na ndiyo maana sasa niko hapa.